Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, leo nimepata mti mdogo sana, lakini mti huu una faida nyingi sana katika mwili wa mwanadamu. Mti huu kwa majina maarufu unajulikana kama mti wa mkunde pori, mkunde pori, ama kwa jina jingine kwa watu wa pwani ya Kenya wanaoita msalafu. Basi mti huu wa msalafu ni mti ambao kwamba ulibobea sana kutibia watu wengi zama hizo, kwa sababu natumia zama hizo ni miti ambayo kwamba ilianza kutoka mababu zetu na walikuwa wakitumia miti hii. Basi ningependa ndugu zangu, ili mpate faida ya miti hii, ili mpate faida ya miti kama hii ninayoiongelea, nataka nitakapouelezea mti basi ujaribu kule nyumbani kwako, kwa sababu miti hii inapatikana kila sehemu. Miti hii iko tele, humea kila mahali, hata nyuma ya manyumba yetu pia inapatikana miti hii ya msalafu ama mkunde pori. Basi jameni, ndugu zangu, mnavyoona mti huu mizizi yake hapa ni tiba. Unaona, unaweza ukakata tu kama hivi ninavyotumia mimi, na nikaweka mdomoni. Kama una tumbo ambalo kwamba limezuka, linakuuma, linakukata, unaweza ukang'oa mti huu wa msalafu ama mkunde pori, ukatafuna mizizi yake hii na tumbo likatulia. Miti iko mingi jamani, inaotibu tumbo, inaotibu kila ugonjwa. Basi leo nataka niwapatie faida ya mti huu wa mkunde pori. Uko na mizizi, uko na majani. Basi leo faida yake tu ningependa kuambia kwamba faida ya mti huu leo nataka niwapatie faida ya mizizi yake. Mizizi hii ina faida kubwa sana, hata kwa wale watu ambao wanasumbuliwa na tumbo la mshipa, tumbo la kuuma mara kwa mara, ima mwanamke ama mwanamume. Lakini nataka niwaonye wakina mama ambao ni wajawazito. Sitaki nitoe hii nini darasa ya miti na nisiwapatie pia madhara yake. Wale wamama ambao kidogo ni wajawazito, basi wasitumie mti kama huu, kwa sababu mti kama huu uko na uchungu. Uko na uchungu kwa wale ambao wanajua mti huu wa mkunde pori ama msalafu uko na uchungu. Kwa hivyo kwa mwanamke ambaye ni mjamzito asijaribu kutumia mti huu. Lakini kama yeye si mjamzito na tumbo lake linamsumbua mara kwa mara, anaruhusiwa kunywa dawa kama hii. Aende achimbe na arudi nayo nyumbani, aioshe vizuri, achemshe, awe atakunywa mara mbili kwa siku. Asubuhi atumie kikombe kimoja ama glasi moja, na jioni glasi moja, kiasi cha siku 4 ama 5, kadri ya uwezo wake vile atakavyoona. Atachemsha dawa hii, atachemsha mpaka hakikisha imeiva, aiache ipoe. Ikishapoa atakunywa glasi moja asubuhi na jioni kwa siku 4 ama 5 mpaka ajione kwamba hali yake amerudi vizuri. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tumbo lake lile litaisha na atapona, ima mwanamke ama mwanamume. Basi ndugu zangu, ningependa mtakapotazama video kama hizi tunazowafundisha, muwe mta subscribe katika channel hii na mshare na mlike, kwani kuna mengi mazuri ambayo kwamba tunawaletea na mtajionea kwamba kweli miti ina faida katika miili ya wanadamu. Jameni, haya ninayoongea mimi muyazingatie, kwa sababu mimi sifanyi maneno haya kwa kuonekana, ila nafanya ili tupate faida. Tunajua siku hizi matapeli wako wengi, mnauziwa dawa ambazo kwamba mnatumia pesa nyingi lakini hamponi. Basi leo mimi nawafundisha tiba hii bure, uende ujichimbie dawa mwenyewe na unywe. Kama utakuwa hujafahamu mti ule, basi jaribu kuulizia. Kama uko kule mashambani, kama uko mjini, ulizia, wako watu ambao wanafahamu miti hii na utaonyeshwa. Usiende tu, usipukuruke ukaenda ukang'oa mti ukaja ukajinywea ukasema mimi nilikuonyesha dawa ambayo haifanyi kazi. Nataka kama mti hujui, ulizia uonyeshwe, alafu uende ujaribu uone matokeo yake. Jameni, wacha nimalizie hapo, mambo ni mengi. Nitakuja kuelezea siku nyingine mti huu, faida nyingine ya majani. Ijapo leo nimeelezea tu faida ya mizizi, nitakuja kuelezea faida ya majani wakati mwingine, Mwenyezi Mungu atakapopenda, inshallah tutakapokuwa na uzima. Basi ndugu zangu, nashukuru na muendelee kutazama chaneli yangu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.